Karibu sana kwenye darasa letu la kiroho. Leo nataka tuzungumzie kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa wewe kuweza kukijua. Kwanza kabisa, elimu ya kiroho ni elimu ambayo ni vizuri kuweza kuizingatia na ni vizuri kuweza kujua asili ya elimu hiyo ya kiroho, kwa sababu kuna baadhi ya mafundisho ya watu ambayo yanaweza kukupelekea ukapata madhara makubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Leo nataka niweze kukufafanulia katika njia ambayo itaweza kukusaidia kujifunza katika njia ambayo itakufanya uwe salama kabisa. Changamoto ya elimu ya kiroho ni elimu ambayo inafundishwa kuhusiana na vitu ambavyo havionekani kwa macho, vitu ambavyo huwezi kuvielezea kwa maneno ya kawaida na vile vitu vikaweza kueleweka, kwa sababu vitu hivyo sio vitu ambavyo vina exist katika ulimwengu huu wa kimwili, ni vitu ambavyo vina exist katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mara nyingi elimu hii imekuwa ikizungumziwa au ikifundishwa kwa njia ya mafumbo. Kwanza kabisa, elimu ya kiroho ambayo tunaisoma katika vitabu vya Biblia, tunazungumzia vitabu ambavyo viliandikwa na waasisi wa miaka hiyo. Tunaweza kuzungumzia jamii ya zamani ya Waebrania, walizungumzia kuhusiana na elimu ya kiroho, lakini baadaye kuna jamii nyingine ambazo nao zilijitokeza nazo zikazungumzia elimu ya kiroho katika njia ambazo ni za mifano. Leo nataka nizungumzie kitu ambacho kiko ndani, naweza kusema ni siri ambayo imefichwa ndani ya simulizi za kwenye Biblia. Moja ya simulizi ambazo zimekuwa zikiwagusa watu wengi, lakini simulizi hizo zimekuwa zikitafsiriwa tofauti kabisa, ni pamoja na simulizi ya Adam pamoja na Hawa au simulizi ya bustani ya Eden. Tumzungumzie Adam kwanza. Kwanza, Adam sio kiumbe wa kwanza. Kitu ambacho naweza nikakuelezea katika elimu za Kiebrania, kuna level za uumbaji ambazo zimezungumziwa. Kuna kitu kinaitwa still level ambayo tunazungumzia uumbaji wa vitu ambavyo havina uhai kama mawe pamoja na vitu vingine ambavyo havina uhai, tunasema zile ni still level. Lakini pia kuna level ya pili ya uumbaji, ni uumbaji wa mimea pamoja na vitu vingine, tunasema ni plant level au animate level. Lakini pia kuna level nyingine ni level ya animal level, level ya wanyama. Lakini pia kitu ambacho watu hawafahamu ni kwamba tunapozungumzia wanyama, kuna baadhi ya viumbe tunaweza kusema wewe unaweza kuwa ni mwanadamu lakini bado ukawa katika level ya hii level hii ya animal level, kwa sababu level ya mwanadamu ni kiumbe aliyekamilika, kiumbe mwenye uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Tunaweza kusema tuseme ni level ya ukamilifu wa uumbaji, ukamilifu wa mwanadamu. Kwa hiyo yule ambaye amefanikiwa kufanyia kazi ulimwengu wake wa ndani na kuweza kufanikiwa kuzaliwa upya au kuamsha kile ambacho kilikuwa kimelala, huyo ndo tunaweza tukasema amefikia ukamilifu, ambaye huyo ndo tunaweza kusema ni level ya mwanadamu. Katika Biblia kuna mtu ambaye alikuwa anafahamika kama Melkizedek, au ni wale watu ambao wamefikia ukamilifu. Kwa hiyo Melkizedeki wa kwanza, binadamu wa kwanza aliyefikia ukamilifu, aliyefikia ile level ya kuwasiliana na Mungu, binadamu wa kwanza alikuwa ni Adam. Kwa hiyo kibiblia utasema ndo Melkizedeki wa kwanza katika imani za Kiebrania ambao na sisi tulikuja kuchukua baadaye. Kwa hiyo tunaposema binadamu wa kwanza inamaanisha kwamba ni binadamu wa kwanza aliyefikia ukamilifu. Kuna kitu ambacho nataka uweze kukielewa. Historia ya Adamu haikuwa historia ya mtu au kiumbe, ilikuwa ni historia ya safari ya nafsi. Kuna kitu ambacho nataka uweze kukielewa kabla hatujapiga hatua, kwa sababu ni mwanzo wa kuelewa siri ambayo imejificha ndani ya simulizi hizi. Adamu, tumchukulie Adamu ni kama state, ni hali ya ndani. Kwa hiyo Adamu na Hawa ni hali ya ndani ya ambayo iko ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Adamu ni ile hali ya ndani ambayo ya kutaka kutoa kwa ajili ya Mungu, kufanya vitu sio kwa ajili ya kufanya vitu kwa ajili ya kuwa karibu na Mungu. Ile hali ni ya Adamu, tunaweza kusema ndo iliwakilishwa na Adamu. Baada ya ile hali kukaa muda mrefu, ilikuja kuzaliwa hali nyingine, matamanio ya kutaka kupokea kwa ajili yake binafsi. Hizo ni hali mbili tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukasema Hii hali ya kwanza ambayo iliwakilishwa na Adamu ni hali ya au ule uwezo, ile sehemu ya ndani ambayo ina uwezo wa kusikia sauti ile ya ndani au sauti ya Mungu, na ile sehemu ya ile matamanio ya kutaka kupokea, ile ni hali yenye uwezo wa kusikia sauti ya nje. Nafikiri hapo kitu umeshaelewa kitu. Ndio maana Eva aliweza kuwasiliana na nyoka, na nyoka ni kiwakilishi cha zile sauti zinazotoka nje. Kwa mfano Hawa au tunaweza kusema ile matamanio ya kutaka kupokea kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe, ile hali ndio ilimfanya Eva aweze kusikia zile sauti za nje, aweze kuisikia sauti ya nyoka. Kwa hiyo tunaweza kusema kama ni wewe, ile sauti ya nyoka ni ile sauti za watu ambazo zinakwambia wewe hautoshi, wewe haufai, au wewe una tabia mbaya, au wewe hauendani na watu waliokuzunguka, pamoja na vitu vingine. Ile hali inakufanya ujione kama uko uchi, si ndio? Kwa hiyo kitu kinachotokea ni kwamba unaanza kutengeneza identity ambazo zitaendana na yale mazingira yaliyokuzunguka. Unaanza kufanya vitu vitakavyofurahisha sauti zile ambazo unakuwa unazisikia kutoka nje. Kwa hiyo ikitokea umeenda mbele za Mungu na unaanza kuongea na Mungu, kuna hali inakwambia wewe sio mtakatifu au wewe umekosea hiki. Unaanza kuwa na yale majuto. Ndio kile kitu ambacho kilitokea kwa Adamu. Mungu alipoenda kwenye bustani ya Eden anamuuliza Adamu uko wapi? Adamu amejificha. Sababu bwana, mimi nimejificha bwana. Kwa nini umejificha? Kwa sababu niko uchi. Nani amekwambia kwamba uko uchi? Ina maana kwamba kile kitu vile ambavyo upo toka mwanzoni ni hali ambayo Mungu aiweka ndani yako kwa ukamilifu wake, ila yale matamanio au sauti za nje na mazingira yaliyokuzunguka yamefanya wewe ujione kama uko uchi, kama kuna kitu ambacho kimepungua ndani yako. Kwa hiyo ukatengeneza identity mpya. Kwa kadri muda unavyoenda, unaanza kujitambulisha kama wewe ni zile identity. Kwa hiyo wewe yule wa ndani anakuwa kama amelala au umemficha au amelala. Kwa hiyo inapofikia hatua sasa unataka kufikia ule ukamilifu, unataka kurudi katika bustani ya Eden, ni lazima uanze kuziondoa zile maski ili uweze kumwamsha yule ambaye alikuwa amelala, yule wewe, yule ambaye ulitoka kwenye bustani ya Eden, yule ambaye ulijiona kama uko uchi. Kwa hiyo utakapokuja huku na utakapovua zile maski zako ukaweza kumwamsha yule wa ndani na ukajua kuishi na yule wa ndani, ndipo utakaporuhusiwa kuingia kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo ni nini ambacho kilitokea katika bustani ya Eden? Mungu aliwaondoa Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden. Haimaanishi kwamba yeye ndo aliwafukuza, hapana, ila ile hali ambayo uliitengeneza, zile maski ambazo ulizivaa hazikuruhusu wewe kuweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo huwezi kuingia katika ulimwengu wa kiroho huku ukiwa na zile maski. Huwezi kuingia, haiwezekani ukasali ukaisikia sauti ya Mungu kama umevaa zile maski. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo tuseme hii sababu ya kuvaa zile maski ndio sababu iliyopelekea wewe uweze kutoka katika ulimwengu wa kiroho na kuingia katika ulimwengu wa kimwili. Ina maana kwamba unaishi kwa kutegemea mitazamo ya watu wa nje, kwa kutegemea sauti za nje. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuishi kwa kutegemea sauti ya ndani. Kwa hiyo umetoka kwenye sauti ya ndani, umekuja kuishi kwa kutegemea sauti ya nje. Kwa hiyo unapotaka kurudi kuitafuta ile sauti ya ndani, hapo ndipo process hii tunapoizungumza. Kwa hiyo tunasema unapoanza kuitafuta sauti ya ndani, ndio tunazungumza unapoanza safari ya kiroho, kurudi kuitafuta bustani ya Eden, kurudi kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo ni nini ambacho kilitokea? Ni kwamba Hawa aliambiwa kwamba utazaa kwa uchungu. Watu wanajua kwamba ni mwanamke ameambiwa watazaa kwa uchungu. Hapana, inamaanisha kwamba ile hali ya kutaka kupokea ili uifurahishe nafsi yako, si ndio? Ile hali ilipelekea wewe kutengeneza identity mpya. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni njia ya kutengeneza identity mpya ni maumivu. Kwa mfano, uliingia katika mahusiano ambayo yalikuwa na maumivu. Kwa hiyo yale maumivu ambayo utapitia yatapelekea utengeneze identity mpya. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba identity mpya itatengenezwa kwa kupitia maumivu. Kwa hiyo tuseme utazaa kwa maumivu ilikuwa ina maana kwamba hizi identity tutakazozitengeneza Utazitengeneza kwa kupitia maumivu yako. Yule Eva ambaye anasikiliza sauti za nje ndiye alizaa hiyo identity kwa kupitia maumivu. Hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Lakini pia ni nini ambacho kilitokea kwa Adam? Adam, kitu ambacho kilitokea kwake ni kwamba Adam ni ile hali ya kutaka kuwa karibu na Mungu, kutaka kujitoa kwa ajili ya kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo yeye aliambiwa kwamba atapata matunda kwa jasho lake, ikiwa na maana kwamba kama unataka kuanza kujitafuta kwa ajili ya kuwa karibu na Mungu, lazima ufanye kazi uyafanyie kazi matamanio yako ili uweze kupata matunda ya kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo hii njia ambayo tunaitumia kwamba lazima ufanyie kazi matamanio yako, lazima ujifunze kujizuia, lazima ujifunze kufanya nini ili uweze kuwa karibu na Mungu. Ile kazi unayoifanya tunaweza kusema ni moja ya ile laana ambayo tuliipata kwenye siku ya bustani ya Eden, kwamba ile hali yako ya kutaka kuwa karibu na Mungu, ili uweze kuwa karibu na Mungu kuna kazi ambayo lazima uifanye, lazima utoke jasho ili uweze kupata yale matunda. Lakini pia unapotengeneza ile identity mpya, yani maumivu ambayo utayapitia ndio yatakayozaa hiyo identity mpya ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ambacho unatakiwa uweze kuelewa. Lakini pia aliambiwa kwamba ukila lile tunda utakufa. Kifo, watu wasema mbona bwana yeye hakufa pamoja na vitu vingine. Hapana, hizo identity ambazo unatengeneza wewe ni identity ambazo zinakufa. Kwa hiyo yule ambaye ataishi akiamini zile identity ni yeye, inamaanisha kwamba huyo mtu ni mtu ambaye atakufa. Lakini yule mtu ambaye amefanikiwa kuziondoa hizi maski, hizi identity na kumwamsha yule ambaye yuko ndani, ambaye alikuwepo toka mwanzo, huyo mtu hatakufa, ataishi milele, kwa sababu ile hali ya ndani, yule wewe ambaye ile nafsi ambayo yuko uchi haifi, lakini zile identity, zile maski ni kitu ambacho kinakufa. Kwa hiyo tunaposema tunaanza safari ya kiroho, ni nini ambacho kinafanyika? Mwanadamu ametolewa katika bustani ya Edeni aje afanyie kazi matamanio yake ili aweze kuvua tena zile maski ili aweze kurudi katika bustani ya Eden, ikiwa na maana kwamba kitakachomfanya Adam na Hawa waweze kurudi katika bustani ya Eden ni kufanikiwa kuvua zile maski au kuvua yale mavazi yao na kurudi bustani ya Eden wakiwa uchi. Haimaanishi kwamba wakiwa uchi, wakiwa hawajavaa nguo pamoja na nini, hapana. Tunazungumzia nafsi zikiwa hazina hizi maski ambazo wamezivaa. Kwa hiyo jinsi ambavyo hii elimu inasimuliwa, kumbuka kwamba hii elimu ni ya miaka mingi sana iliyopita, lakini kile kitu ambacho kilikuwa kinasimuliwa ilikuwa ni ngumu sana kukisimulia kwa kutumia maneno ya kawaida. Na nini kilitokea? Kwa hiyo kile kitu kilichokuwa kinasimuliwa katika elimu ya kiroho kilisimuliwa kwa mifano ili wale wanaojifunza waweze kuelewa kile ambacho kinafundishwa. Kwa hiyo elimu hii iliendelea kufundishwa katika jamii tofauti tofauti, lakini baadaye wanasayansi walikuja kufanyia experiment au kufanyia uchunguzi pamoja na research na vitu vingine kwa kutumia vifaa na kuweza kugundua ni nini ambacho kinatokea katika akili ya mwanadamu na kuweza kuja na tafsiri zao tofauti tofauti, tafsiri ambazo ziliweza kusaidia pia ndipo ikazaliwa kitu ambacho kinafahamika kama psychology, lakini pia ndipo ikafanikiwa kupata wataalamu ambao wanasaidia watu, wanawaponya ambao wana matatizo ya afya ya akili pamoja na vitu vingine. Ni elimu ya kiroho iliyobadilishwa na ikawa elimu ya sayansi.